Na vigelegele.
Tuna nguvu kama mwanzo, hatulegei, tunasonga mbele, tuna nguvu kama mwanzo, tuna nguvu kama mwanzo,
Vijana wa CAS hawa hakika wamependeza sana, wanameremeta, wameng'aa, sura za furaha zinaonekana kwa kweli. Hakika kwa Yesu kuna raha. Makofi na vigelegele. Vijana wa Yesu hawa, utawaambia nini kwa Yesu hawa? Hakika amependeza. Mbarikiwe sana. Makofi, makofi. Ndio, ndio. Safi. Vigelegele.
Tuna nguvu kama mwanzo, tuna nguvu kama mwanzo, hatulegei, tunasonga mbele, tuna nguvu kama mwanzo.
tuna nguvu kama mwanzo, tuna nguvu kama mwanzo, hatulegei, tunasonga mbele, tuna nguvu kama mwanzo, tuna nguvu kama mwanzo.
Makofi na vigelegele.
Ni mizuri kama nini miguu yao, ni mizuri kama nini miguu yao wote.
Vigelegele. Baba, mbele yako ni vijana wa CS, ni vijana wapambanaji, ni vijana ambao kwa kweli wanampenda Yesu. Na ndio maana umewaona hapa wakiwa wamependeza, wakiwa na nyuso za furaha sana. Baba, karibu sana.
Miaka 13 ya moto wa Uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana moja na kwa pamoja tunatenda makuu. Vijana mpo? Sifa za Bwana zivume. Na wale wanaonong'ona nong'ona, sifa za Bwana zivume.
Hapa mpaka mwisho wa nchi.
Amina. Kwa kweli leo ni siku ya baraka. Tunamtukuza Mungu kwamba kikanisa la Shalom tunasherehekea sikukuu ya vijana siku ya leo. Ilikuwa tusherehekee Jumapili iliyopita, lakini kwa sababu ya tukio maalum ambalo tulikuwa nalo tukawaleta siku ya leo. Na kiukweli tunamshukuru Mungu, tuna vijana wengi kanisani. Nasema tuna vijana wengi kanisani. Mojawapo ya sifa ya kanisa Liwe na umri wote, kuwepo na wazee, kuwepo na wababa, kuwepo na wamama, kuwepo na vijana, kuwepo na watoto. Hilo ndio linakuwa kanisa lilokamilika. Na nimeshangaa vijana wako wengi kabisa hapa, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa kweli mnanitia moyo nikiwaona kwamba tuna vijana wengi kanisani. Jamani, amina eh? Sasa nisome maandiko machache alafu tuwakabidhi vijana wetu ibada. Nitamkabidhi mwenyekiti ibada yao. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 2 mstari wa 13 na 14, Biblia inasema, nawaandikia ninyi wakina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimeipenda sana hiyo. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mnamjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Lakini nasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kwa hiyo mambo mawili hapo yanatajwa kwa vijana, kwamba mmemshinda yule mwovu, lakini mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Mwakani tunaenda kufungulia vijana nguvu zao, waonyeshe matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu. Sifa za Bwana zivume kuanzia mpaka mwisho. Basi vijana mna nguvu, onyesheni nguvu zenu. Na leo tumewakabidhi ibada hii, na kwa neno hili nisiendelee mbele. Basi rasmi mwenyekiti, unaweza kaja mbele nikakushika mkono kama ishara ya kukabidhi ibada. Basi mimi kama mchungaji kiongozi na mlezi wa idara ya vijana hapa kanisani, nami rasmi nakabidhi ibada hii kwa vijana katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana.
Makofi na vigelegele.
Asante sana. Basi mnaweza mkaendelea.
Vijana, hakika saa ya kuamka imewadia. Naombeni tukae. Vijana karibuni.
Na vigelegele.
Tuamke kutoka usingizini,
Makofi mengi na vigelegele.
kwani muda umeshawadia wa kuihubiri Injili ya Bwana kwa mataifa waokolewe. Tuamke kutoka usingizini,
Makofi mengi.
kwani muda umeshawadia wa kuihubiri Injili ya Bwana kwa mataifa waokolewe.
Milimani, mabondeni, pande zote za dunia, tukalitangaze neno lake Mungu wetu, hadi hapo watu wote waziache dhambi zao, wote wamjue Mungu na kumuishia yeye. Milimani, mabondeni, pande zote za dunia, tukalitangaze neno lake Mungu wetu, hadi hapo watu wote waziache dhambi zao, wote wamjue Mungu na kumuishia yeye. Milimani, mabondeni, pande zote za dunia, tukalitangaze neno lake Mungu wetu, hadi hapo watu wote waziache dhambi zao, wote wamjue Mungu na kumuishia yeye. Milimani, mabondeni, pande zote za dunia, tukalitangaze neno lake Mungu wetu, hadi hapo watu wote waziache dhambi zao, wote wamjue Mungu na kumuishia yeye.
Makofi.
Tuamuke kutoka usingizini, kanisa, kwani muda umeshawadia baba, kuihubiri Injili ya Bwana mama, kwa mataifa waokolewe. Vijana, Tuamke kutoka usingizini, tuamuke, kwani muda umeshawadia sote, kuihubiri Injili ya Bwana tuamuke, kwa mataifa waokolewe.
Makofi mengi. Hakika kweli.
Tuamuke, Kutoka usingizini, tuamuke, kwani muda umeshawadia kanisa, kuihubiri Injili ya Bwana kwa mataifa waokolewe. Vijana, Tuamke kutoka usingizini, na mama, kwani muda umeshawadia tuamuke, kuihubiri Injili ya Bwana sisi sote, mataifa waokolewe.
Vigelegele. Ah. Makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele vijana wetu wanapotoka kwenda kuchukua nafasi zao. Makofi mengi sana na vigelegele. Naomba tukae. Hakika kweli tuamke kutoka usingizini tukatangaze neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nitakushukuru Bwana kwa moyo wangu wote, umenitendea. Nitakusifu wewe kwa matendo makuu